Katika serikali yao na Gachagua 65% ni jamii mbili. Mimi mambo ya kukuja kusema oh, sijui nani ameajiriwa, kila mara nimesema hakuna demokrasia hata kwa Mungu, na mjawahi accept sisi kama Wakenya, hatujawahi accept sisi kama Wakenya kwamba hakuna demokrasia hata kwa Mungu. Kwa Mungu kwanza ni one party, one state, one rule. Saitani alijaribu, Saitani ilikuwa mmoja ya malaika, alipoleta siasa akarudishwa hapa chini, inamaanisha mbinguni ni one party. So nataka kusema hivi, myeyote ambaye ana blame serikali ya Kenya Kwanza kwamba wameajiri kabila mbili, tafadhali sisi pia TUNG'ANG'ANE, sisi pia tujue namna ya kuiba kura ndio tuajiri watu wetu. Ndio maana nasema hivi, mambo sijui oh, sijui balancing sijui nini, TUNG'ANG'ANE tuibe kura, kama ni Kalonzo ama kama ni baba 2027 tuibe kura, alafu huyu baba akisha tuibia tumuibia kuwe president, hakuna mambo ya balancing. Sisi pia kwa sababu tumeumia kwa mkono wengine, tuchukue serikali 75%. Hiyo ndio haja. Si wale walisema walipigia watu yao. So my friend, hakuna vile utademand mkate mingi kwa mwingine na hiyo baba sio baba yako. Ruto sio baba yangu. Kama Ruto hataki kutumia katiba vizuri kama rais wa Jamhuri wa Kenya, sawa, tumeona. Baba yangu Uhuru Kenyatta pia alikuwa hivyo. Kibaki alikuwa hivyo. So ni nani? So hii ni hivyo ndio njia inafanywanga hapa Kenya. Hakuna oh, sijui Kibaki alifanya vizuri, sijui baba yangu Uhuru Kenyatta boss wangu. Hii kitu yenye iko ya kwamba kuna wale walitumia mali yao kusupport wao, ndio maana wanapewa zawadi. So mimi hata ajiriwe kabila moja yote toke juu hadi chini hadi machifu yote ya Kenya ikuwe kabila moja, si mimi sina shida, lakini nasema ile wakati sisi pia tutaiba kura tukue rais wa Jamhuri wa Kenya, wakati unasikia uchungu ndiye mimi kuna furaha, kwa sababu ukiambiwa iba kura utaki, ukiambiwa oh fanya hivi utaki. So wakati wanajiri kabila moja kabila mbili, mimi niko na furaha. Ndio sisi pia tujue kuiba kura. Wakati tutaiba kura tutajiri kabila zetu. So work hard, wewe pia ufike mahali wamefika. Debe inalala peke yake, kura inaletwa kutujui kutoka Dubai. So ujase kura zote. Hiyo ndio system. Mimi siwezi kulalamika. Ajiri kila mtu hata kabila yako. Lakini ile siku tutachukua shukani, jinsi inafanyika mbinguni itafanyika hapa ulimwengu. Kaka timore polo, timore manaka. Asanteni sana.